Mpenzi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Fron Josephat Katunzi, na ninaongea na wewe ndugu katika Bwana kwa ajili ya kazi maalumu iliyoko mbele yetu, kazi ya ujenzi wa kanisa letu ambalo inaendelea hapa. Kwa sehemu kubwa tumeshapiga hatua kubwa sana ambayo tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo. Ukisoma kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema ndipo wakawauliza hivi, majina ya watu wanaofanya ujenzi huu ni nani na nani? Watu hawa wakina Ezra walikuwa wanajenga hekalu ambalo lilikuwa limebomolewa, lakini maadui zao wakataka kujua ni nani na nani wanaojenga. Kwa nini walitaka kujua? Maana yake sio kila mmoja alishiriki kwenye ujenzi. Walikuwa ni watu maalumu ambao walitoa mali zao kwa ukarimu, wakafanya kazi ile ya ujenzi. Ndio maana wanawauliza ni akina nani na nani. Kwa sio Israeli wote walishiriki, kulikuwepo na watu maalum walioshiriki kwa kujitoa kufanya kazi ya ujenzi wa nyumba ya Mungu kama ambavyo walikuwa wanatafutwa. Watu walikuwa ni wengi, lakini sio wote walioshiriki. Inawezekana napoongea na wewe, sisi tunajenga, na lengo kubwa ambalo nalitafuta hapa, natafuta mtu wa kushiriki ambaye atashirikiana nami katika kazi hii ya ujenzi kwa kutoa mali zake kwa ukarimu ili kuifanikisha kazi ya ujenzi na kuisimamisha mahali pake kama ilivyokusudia. Kuna maeneo matatu nitayagusia sasa hivi. Eneo la kwanza ambao nataka mtu wa kuwekeza ama watu wa kuwekeza sadaka zao ni ili eneo la mbele unaloliona hili liko wazi, na kwa muundo wa kanisa letu hatuwezi kuziba tofali mahali hapa, ni kwa sababu ni mbele ya kanisa letu, lazima tufunge kioo. Kwa kioo hiki ambacho kwenda ukifunga hapa kinachukua fedha milioni 23 pamoja na gharama za ufundi milioni 23. Kwa nikuombe mtu wa Mungu, unaweza ukashiriki kwa kufunga hicho kioo kwa sehemu ama kwa kufunga wewe kwa kujitoa kwako ukafanikisha kazi hii. Lakini sehemu ya pili ambayo nataka tuigusie na tuwekee sadaka zetu pale ni kwenye hizi ofisi unazoziona zilizoko pembeni mwa jengo kuu. Hapo kuna ofisi ya mchungaji, kuna ofisi za wachungaji wasaidizi, kuna chumba cha maombi na maombezi, kuna ofisi za idara zetu. Ofisi zote hizi zinahitaji kuwezekwa sasa. Kwa gharama ya uwezekaji pamoja na bati inasimama milioni 15. Manake tunanunua chuma na tunanunua mabati ya kuwezeka hizo ofisi kama ambavyo imekusudia. Kwa niombe mtu wa Mungu ushiriki kwa kuwekeza sadaka yako mahali hapo, na naamini Mungu atakubariki. Ujenzi wetu ni mkubwa, mpaka tunakamilika tutakuwa tunaingia kwenye bilioni 6. Na kazi kubwa kama unavyoiona sio mchezo, ni kubwa sana. Lakini bado tunaendelea kutoa wito kwa wale wenye mapenzi mema waweze kushirikiana nasi kwenye kazi hii. Na kazi nyingine ambayo nakusudia kwamba tuifanye Ndani ya mwezi wa 12 tuikamilishe. Hizo ofisi ndogo kama unavyoziona zinahitaji kuwekewa milango. Kuna gharama za milango humo ndani, kuna kuweka rangi, kufanya hiyo ofisi, kuweka madirisha. Unaweza ukaona pale panahitajika fedha pia, na penyewe pale panahitaji milioni 20. Tuweke rangi, tuweke madirisha, na hizo ofisi zote tuweke na air condition, si chini ya milioni 20. Kwa nikuombe rafiki yangu, unaweza ukashiriki kwa kutuma sadaka yako, kwa mchango wako kwenye namba hizo za akaunti yetu ya benki, lakini kwenye namba ya simu, namba ambayo naitumia mimi ni 0754 36 78 26. Hiyo ni M-Pesa 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Ni akina nani na nani ambao wanafanya ujenzi huu? Kama kuna mtu anatafuta kujua, basi Mungu naye anatafuta mtu amjue ni nani atakayemtumikia kwenye kazi hii ya ujenzi. Kwa maneno hayo machache, ninaamini utashiriki, na Mungu ambaye anakwenda kuachilia baraka na ustawi, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Na anaeleza waziwazi, atakayenitumikia nitamheshimu. Ninaamini ujenzi huu utakupa heshima, na Mungu ataijenga afya yako, atajenga uchumi wako. Kwenye maisha yako hakutatoka kufa kufa wala kuzama pooza. Kwa naamini Mungu atakuinua, atakutendea mema wewe na uzao wako. Nikubariki sasa ndugu yangu, Bwana akulinde na kutunze. Amen.